Ubora wa akili ya mwanadamu unategemeana sana na siku 1000 tangu ambapo mama amepata ujauzito. Na wataalamu wanatuambia, sayansi inatueleza kama zile siku 1000 hautaweza mama akapata chakula kinachostahili, akaishi maisha yanayostahili, kiumbe kitakachozaliwa kama kimekuwa na changamoto kwa zile siku 1000, matokeo yake utaona hata darasani performance ya mtoto, utaona katika taifa, hata aina ya quality, ubora wa watu tulionao inatokana na siku 1000 za kwanza. Na mpaka sasa hatujaambiwa vinginevyo. Kama zile siku 1000 zikiisha, ni vigumu sana kuweza kumbadilisha mtu au kumfanya awe bora zaidi. Kipindi cha kufanya awe katika kiwango gani ni 1000 days za mwanzo. Kama akili yake imekuwa ndio hivyo, normal of us we are just average human beings. Average human beings. Kiacha wachache ambao tunasema ni geniuses na nini. Lakini mataifa mengine yote wanaangalia lishe hizi siku 1000. Na kwa maana hiyo swala hili liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni sehemu ya mkakati wa mapinduzi ya viwanda na maendeleo kwenye nchi yetu. Huwezi kupata watu ambao watakuwa wako creative, innovative, wanafanya mambo makubwa kama uwezo wao wa akili mdogo. Lazima tuhakikishe mkakati wa kuinyanyua nchi yetu. Tunaenda sasa, tuko uchumi wa kati katika hatua za mwanzo, tunataka upande zaidi, ni aina ya watu, sababu what matters most katika resources za aina yoyote ulizonazo ni human resource, rasilimali watu. Na ubora wa rasilimali watu kwa mujibu wa sayansi ni siku 1000 za kwanza. Kwa hiyo hata kama umezembea kuweka effort katika siku 1000 za kwanza, ukafanya jitihada nyingi kiasi gani, bado huwezi kupata matokeo mazuri kwa sababu haisaidii. What matters ni siku 1000 tangu mama apate ujauzito mpaka inapofika siku 1000. Hizo ndizo siku zinazofanya binadamu awe binadamu bora. Na mkakati wa lishe umechukua is just like a package. Kuna chakula, lakini kuna huduma za ushauri, kuna chanjo, sijui kuna matoto. Ni vitu vyote vinavyofanya ubora wa binadamu huyu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Utendaji unahitaji facts, we need data na taarifa zilizo sahihi. Sensa sio kitu kigeni, na tunasema tunafanya sensa ya watu na makazi, lakini kimsingi tunafanya sensa ya watu, hatujawahi kufanya sensa ya makazi. For the first time nchi yetu itafanya sensa ya makazi. Kila eneo la mkoa huu, kila ardhi, kipande cha ardhi kina uongozi wa serikali ambao unalipa. Ndio, kwa sababu ukichukua vile vipande ndio vinafanya tarafa, sio vinafanya kata, vinafanya tarafa, vinafanya wilaya. Ndio, kila kipande kina usimamizi pale. Atakaye tukwamisha tumwajibishe. Na Mheshimiwa Rais anaposema ifanyike kama operation, maana is above normal, above usual. Ina maana tusilale, tufanye 24/7. Na maelekezo ni kwamba tuendelee na mfumo ule na kamati zetu kama tulivyofanya miradi ya ujenzi wa madarasa na 5441 TCRP.
Mkoa wa Morogoro una jumla ya walengwa wenye sifa ya kupata chanjo ya Uviko 19 ni 1,759,666, lakini mpaka sasa tangu tumeanza utoaji wa chanjo hii ya Uviko 19 tumechanja takribani watu 150,326, ambao ni sawasawa na asilimia 9 ya walengwa wote wa chanjo za Uviko 19. Changamoto ambayo inatukabili mkoani Morogoro ni pamoja na wateja wote ama walengwa wote ambao walipata chanjo inayostahili dozi mbili kushindwa kurejea kupata dozi ya pili, na hii inaonyesha kwamba hawana kinga kamili dhidi ya Uviko 19. Hivyo changamoto hii imekuwa ni kubwa na tuna takribani zaidi ya wateja 20,000 ambao mpaka sasa hawajarejea kuja kupata chanjo yao ya dozi ya pili ili wapate kinga kamilifu. Wito nautoa kwa wananchi wote, lakini pia wakazi wa mkoa wetu wa Morogoro ambao walipata chanjo ya Uviko 19 yenye dozi mbili wafike tena kwenye vituo vyovyote vya kutolea huduma za afya ili waweze kupata Dozi ya pili na kupata kinga kamilifu. Moja ya mikakati ambayo tumejadili kwenye kikao hiki cha tathmini ya utoaji wa chanjo za Uviko 19 mkoani Morogoro ni pamoja na kuendelea kutoa huduma za chanjo hii kwa njia ya mkoba, lakini kupita nyumba kwa nyumba na kupita maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi kama masoko, makanisa, magulioni na sehemu nyingi zinazofanana na hizo. Lakini pia mkakati mwingine ni kuhakikisha kila mtoa huduma ya afya anamwelimisha na kumhamasisha mteja juu ya madhara ya virusi vya korona ili aweze kuona umuhimu wa kupata chanjo ya Uviko 19 aweze kujikinga na ugonjwa huu.
Sisi kama mkoa wa Morogoro tunatekeleza mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatibiwa kwa kutumia bima ya afya, na tumeweka mpango kazi ambao unatuwezesha sasa kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali ili tuweze kutoa elimu ya bima ya afya CHF na waweze kujiunga katika mfuko wa bima ya afya ya CHF. Sasa kwa mkoa wa Morogoro tumeweka maeneo 9 ambayo tunakuwa tunapita kwa wananchi kuwahamasisha. Tumeweka mkakati wa kuwafikia kwa kutoa elimu katika mikutano ya hadhara, kupitia makanisani, kupitia mashuleni, hasa kwa wale ambao wanasoma sekondari za boarding, vyuo vya ualimu, vikundi mbalimbali vya kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo sasa tunategemea kwamba angalau kaya tuandikishe katika huu mwaka wa fedha tuandikishe kaya 50,600. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulipokuwa tunakuja kwenye kikao cha tathmini ya miezi 6 hii kuona ni kwa namna gani tumeperform, tulikuwa tumekwisha andikisha kaya 8,900. Katika hii nusu ya pili ambayo inaanza Januari Juni mwaka 2022, maana yake tutakwenda kwa kasi ambayo angalau tusaidie kuhamasisha na kufikia yale malengo ambayo yamewekwa na mkoa. Kadi ya bima afya ya CHF inamsaidia mwananchi wa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo mengine ya Tanzania kupata huduma kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali za rufaa za mikoa kwa utaratibu wa rufaa. Kwa hiyo mwananchi anapochangia shilingi 30,000, ile shilingi 30,000 inagharamia watu 6 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni gharama nafuu ambao ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata matibabu bila kikwazo cha fedha. Ukiangalia shilingi 30,000 ni gharama nafuu sana. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi watumie fursa hii ambayo serikali imeweka ili waweze kupata matibabu katika vituo vyetu vya kutolea huduma nchi nzima.